Tangu mwanzo tulikuwa tunajaribu kupresent hapa, hata wenzetu kama sikosei kati au ni sijui baraza gani nao pia alizungumza masuala ya waste, solid waste management, lakini nikajua kwamba lengo la haya mafunzo ni nini? Ni kutufundisha sasa jinsi gani ya kuandaa miradi yenye kukopesheka na jinsi gani ya kuandaa miradi ambayo ni commercial viable. Kwa hiyo nikasema sina wasiwasi kwa sababu ya nature haya mafunzo kwamba ndio yanatupeleka huko. Kwa hiyo sasa kiuhalisia bado hatujapata hiyo taaluma, miradi ya nature gani tunatakiwa tuwe nayo, na bado ilikuwa hatujajua, sababu tuna present miradi in such a way kwamba tunategemea bado SMZ kupata ile financial support. Kwa hiyo nikajua kwamba mwisho wa siku tutakwenda tutafikia pale tutaelewana kwamba tunatakiwa tuandae miradi ambayo kwamba yule anayetoa pesa yake kwamba anakukopesha wewe, lakini na wewe unaandaa mradi in such a way kwamba yule atakuwa na uhakika wa marejesho yake uliomkopa, lakini na wewe utakuwa na uhakika wa kupata mapato. Sawa. Mradi ambao utakuwa una sifa, una ladha ya kukopesheka, na ndio maana ya bankable project. Kamba kweli mimi ninamkopesha huyu mradi, na hapa tulijaribu kupresenti, tumeona harama cost za mradi, lakini hakuna ambaye alizungumza katika mradi huu mimi projection yangu ya mapato itakuwa ni how much. Kwa hiyo mwisho wa siku tutaweza sasa kufanya mchanganuo, miradi ya aina gani tunatakiwa tuwe nayo sisi tujiendeshe, ni miradi ambayo sasa kweli italeta mapato na tutasimama sisi kama sisi. Na kwa nini? Kwa sababu serikali kuu kama serikali imekuwa ina majukumu mengi. Fedha yake nyingi sana inakwenda katika masuala ya nini? Ya OC. Kwa hiyo kusapoti miradi ya kila taasisi ya LGA, ya idara maalumu, ya serikali nzima ni ngumu. Kwa hiyo ifike pahala sisi kama taasisi tuweze kusimama na kujitegemea. Ndio maana sasa tunatakiwa tusimame, tuzalishe miradi ambayo itakuwa ina increase mapato katika taasisi zetu. Kwa hiyo tutafika hapa pahala, tutafundishana, tutajua sasa zile criteria na kuna mpaka vipengele vya maxi. Tunapokwenda katika pre-feasibility tuna vitu gani tunaviangalia, lakini nimejua kwamba hapa tuko katika nini, just katika project idea, concept, lakini mwisho wa siku tutafika huko. Asante sana.